Mtazamaji wa Ezno TV, hapa ni jijini Arusha katika ardhi hii hii ya Tanzania. Nyuma yangu kama unavyoona ni gari la wadudu. Wadudu walivyosikia kuna Land Rover Festival wakaamua kujiongeza na kutengeneza Land Rover yao. Lakini wadudu wamesema kwamba wameamua Land Rover Festival hii isiwapite kuja, lakini wakaamua kuja na ubunifu wao wa Land Rover. Na walishiriki vyema katika Land Rover Festival wakisema kwamba Land Rover hii wamemtengenezea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Jiji la Arusha, Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Hii ni Ezno TV. Wadudu watakapofika hapa tutaweza kufanya interview nzuri ambayo tutakusogezea hapa hapa ndani ya Ezno TV. Usiache kufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hii ni Ezno TV kutoka hapa jijini Arusha katika ardhi ya Tanzania.
Niaje?
Ni fulu dinki.
Mambo yanaenda mzee wangu.
Sasa ndio Mr.
Wanakuita nani?
Kurdonyo baba mkanye mwanao.
Okay.
Eke wadudu.
Hiyo ngoma hapo juu imenyoa inaitwaje sasa hiyo?
Sasa ndo baba mkanye mwanao.
Eh?
Ndio hapo juu.
Hatari. Hatari mzee wangu. Hapo ndo bodyguard.
Mimi ndo bodyguard, unaona niko na mashine yenyewe hapa hivi AK47.
AK47.
Zingua udanje.
Eh? Unyama ni mwingi.
Kwisha.
Hiyo kiatu hapo chini na hiyo.
Viko viatu vya aina nyingi hapa, kuna hii hapa, kuna hii.
Hii hapo. Okay.
Kila kiatu na bei yake.
Hivi unatumia muda gani kubuni kitu kama hichi?
Sasa sisi wabunifu tumezaliwa gani kwenye masahari yake tofauti. Ndio maana chuga tunakwambia ni nchi sio mkoa. Nina mavipaji mbalimbali.
Okay. Haina noma mkuu wangu.
Baridi.
Poa. Bedhe tunaendelea kuzungumza, tuzame. Oh, niaje mwanangu?
Mje mfurumba mzude sana.
Mzuka mwingi. Hapo juu mwanangu mwenyewe inahitaji hiyo style.
Hii hapa hivi yenyewe. Hii hapo yenyewe sasa ndio hii hapo hivyo yenyewe. Ndio inaitwa hivyo yenyewe.
Wanahitaji sasa.
Ya hiyo style.
Eh.
Si umeme ulikatika.
Ndio umeme ulikatika.
Hivyo tu style gani lakini?
Eh? Kama kawa mwanangu, mzuka sana.
Kweli mzude la hadi kwenye.
Mwanangu vazi yako nimeikubali mwanangu. Umetoa wapi mwanangu?
Baba yako yenyewe sasa chuga kama chuga gacho kama gacho jiji la kitalii.
Umelishona lenyewe hilo au?
Sinye sasa ma designer mjo furumba. Yeye ni ma designer wa Tanganyika.
Okay.
Si ndio?
Haina noma mwanangu. Shukrani.
Baridi yenyewe.
By the way, haina noma. Tuzame kundani sasa tuzungumzie ubunifu wenyewe. Na ukumbuke Land Rover Festival imeisha hiyo jana ambayo iliratibiwa na mkuu wa mkoa wa Arusha, Paul Makonda, na wadudu wakasema isiwe tabu. Wakashiriki kwa namna yao na wakaunda gari yenyewe hii hapa. Tuzungumze na wadudu wenyewe kutoka. Yes, mambo ni aje?
Fulu yenyewe mjomba wangu vipi hali?
Kama mimi niko fresh sana, kuita nani?
Ananiita Van Diesel aka mdufudu sina limbiko ni moko ni moko ile ile achia iende ba mnyofoli. Iko wazi.
Okay, nasikia mwanangu wewe ndo umebuni ile gari, ni moja ya muundaji mkuu, ndo engineer mwenyewe.
Yaani sio ukisema mimi nakuwa sio kama ni gani. Si tumebuni wote, kila mtu anao kitengo wake hapa. Kuna bodi, kuna chassis, kuna yaani mambo si shazi kwenye rigi unajua. Kwa hiyo wako tu nishendele, kwa mimi nilikuwa tu upande wa bodi ni gani? Ndo kama unavyoona nilivyonata na meno. Unajua kuna wa wiring, wako mafundi wa wiring yenyewe, wako ni kila kitu yani.
Kitengo chako ni kipi hapa?
Si bodi kwa ujumla ni kama bodi unavyoiona nilivyonata hapa. Yani yenyewe ndio hivyo yani. Kwa hiyo lazima hata bodi. Ukishamaliza bodi lazima iwekewe hata moyo. Ili iweze kutararika mwendo wa ngiri mkia juu watu hapa hivi nyinyi.
Okay.
Ba mnyofa.
Umetumia muda gani kuunda hii ngoma mwanangu?
Hii tumetumia tu siku tatu mjomba wangu, alafu tena hiyo ni mbio mbio. Siku tatu tu yenyewe yani mbio mbio. Maana gani? Wadudu kama wadudu ni kiwanda ya vipaji mjomba wangu. Yaani nili industry la mavipaji. Tuko full yenyewe mjomba wangu, sema ni gani? Hatuna mbili kwenye moja. Yote ya yote yani. Aheshimiwe tu na ashukuriwe dingi yetu Makonda kwa sababu gani? Bila yeye sisi tusingekuwa hapa tulipo sasa hivi.
Hivi toka mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ametambulishwa rasmi kuwa mkuu wa mkoa, kuna jinsi amebadilisha maisha yenu kama wadudu?
Serious sio kidogo, yani kwenye 100% sasa hivi imeshafika kwenye 88% yenyewe. Kutokana kuna jinsi yenyewe tunapata riziki, tunapata nini kutokana na yeye kuja kwenye mkoa, na tutamani hata aende mahali yani. Yani angenata tu hapa hapana biti. Ingetulia kinyama yenyewe dingi yangu. Mimi sina kuchana yenyewe. Sasa tunamkubali dingi yetu kinyama ni gani yenyewe? Sema ni gani? Machali zetu toka kajiandikisha wapi wampigia hata kura dingi yetu yenyewe.
Oh, anawatoaga mpunga.
Kwa nini hatutoe mpunga? Ile ni baba yetu ametusapoti tuonekane vipaji vyetu. Wenyewe wanaotaka kutoa mpunga ni wale wanaotupa doria. Tu anakupa kazi ya tangazo lake kwa nini? Lakini alijua tuna vipaji. Akatutambulisha kwenye jamii kwamba sisi watu wabaya. Ni watu wanafanya tu harakati za hapa na pale.
Kwa hiyo jamii ielewe hilo. Kwa hiyo unajua ukishaaminishwa wenyewe na viongozi wa serikali kwenye jamii ni rahisi kupata nani doria mbalimbali.
Kwa hiyo gari ni special kwa ajili yake.
Hii ni gari yake ndo tumemletea eti ni kwamba ilikuwa kuna hapo mke ndo maana tujaingiza bado hapa yenyewe tunaendelea kuchelewa itakaa hapa hivi alafu anataka aondoke. Inatakiwa aondoke na chuma yake asa washangu.
Kuna watu wanaibeza wanasema haitembei.
Haitembei?
Hebu waambie.
Imefikaje hapa sasa? Hii sio kutembea tu, kuna muda inapaaga. Muulize dadi akwambia, sasa dadi mwambie.
Hatari mzee wangu niache.
Ni fulu kinyama nyada rostokade na mzuda tunatama wede.
Mzuka ni mwingi.
Jina kamili naitwa Pastor Goralian. Sina tama wenge, niko fulu mfululizo, fulu kinyama nyada rostokade na mzuda tunatama wede. Oya, iko hivi na iko wazi tu kama mbuzi, ni kwamba uchali yangu Van Diesel ameshabonga, ameongea moko mchomoko be mwinuko Trump serereko. Yani ni kwamba ameshafanya fekechetoni, nikibidi nifasi mimi kama Pastor Goralian nasema ya kwamba hii interview hapa hivi uchali tayari ameshamaliza. Ni kwamba mimi nakazia tu hapo kwamba hatuna mbili kwenye moko, si kama wadungu nyweke wadudu. Oya, tufanye hivi, imekaa, tuachie iende.
No.